Has_Billion mara baada ya video ya Bakhresa ya Harmonize kungojewa kwa muda mrefu, and finally video imetoka, na kama ambavyo unaweza kuwa unaona namna ambavyo mazingira yale ambayo ametumika kuweza kuitengeneza hii video yanaonekana. Nadhani wewe ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kusimama na kusimulia ni kwa namna gani ambavyo mashairi ya Harmonize kama ambavyo yalikuwa amesikika kwenye audio na namna ambavyo yanaonekana kwenye hii video yameweza kumechi kwa kiasi fulani hivi. Kuna jamaa ambaye anaonekana kama mfungwa ndani ya hii video. Kuna bastora ameishikilia, baadaye anaweka kwenye meza ili huyu jamaa aweze kuhojiwa kidogo. And finally anaonekana jamaa akiwa anatupia mkoti fulani hivi ili aweze kuangalia namna gani ambavyo anaweza kamteka mshikaji. By the way, it's all about mtu mwenye pesa na mtu ambaye hana pesa. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho kimeonekana kwenye hii video ni namna ambavyo jamaa alikuwa anafanya uharamia mpaka anaingia sehemu ambazo zilikuwa ni sehemu kidogo nyeti, lakini lengo lilikuwa ni kutimiza kile kitu ambacho alikuwa amekipanga. Na kwenye video wameandika kwamba usimdharau usiyemjua, ikiwa ni kama sehemu mojawapo ya kuweza kuonesha kwamba yule ambaye alikuwa amekutana naye ni tofauti na vile ambavyo alikuwa anamdhania. So unaweza kuona kwamba kuna ka story fulani hivi ambako kameanza kwenye video, na ni moja kati ya story ambayo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo video ameamua kuifanyia creativity ambayo ni ya tofauti kidogo na vile ambavyo tumekuwa tukizoea. By the way, najua umeisikiliza audio vizuri na hii video pia umeitazama vizuri. Niambie kwa njia ya comment yapi ni maoni yako mara baada ya kuweza kuitazama hii video ya Bakhresa ambayo Harmonize ameweza kuiachia mapema siku ya leo.
Nikaa nimependa alichokifanya Harmonize, nikachukua picha yake nikapost Instagram, nikaandika bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa kujifunza kwa KondeBoy. Umeelewa? Wakati nimeposti, mashabiki wa Rayvanny sasa wakaanza kuniattack.
Kwa sababu mashabiki wengi ambao wanao Instagram ni kwa sababu ya Rayvanny na kazi zake.
Yaani wanajua kwamba mimi na Rayvanny ni kitu kimoja. Kwa hiyo wakawa wanahisi kama mimi na msnitch Rayvanny. Umeelewa? Kwa hiyo wakawa wananitukana matusi, wananitukana matusi. Kwa hiyo mimi akili yangu muda wote ninapotukanwa vile, moja kwa moja nilichokuwa nafikiria na mimi. Kwanza nilikuwa nafikiria kwani kosa langu mimi ni nini? Mbona mimi kama producer, mimi sio producer official wa Rayvanny. Mimi ni producer wa
Yani kivuli cha Rayvanny kama kimekuvaa.
mimi ni producer wa Moja Moja Records na nafanya kazi na wasanii wengi tu, sio Rayvanny, nafanya na wasanii wengi tu tofauti tofauti na sina timu yoyote. Kwa hiyo mimi naposti mtu kutokana na the way alivyonivutia kutokana na kazi zake.
Kazi ya.
Yes, kwa hiyo movement na kila kitu nilifeel anachokifanya Harmonize. Kwa hiyo mashabiki wakaanza kunitukana, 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 mwisho wa siku mimi nikajikuta nimeingia kwenye mzozo na mashabiki.
Wakakuvaa.
Nikaposti video picha nyingine, nikaona kumbe hao wananitukana kwa sababu ya Harmonize. Nikamposti tena Harmonize.
Ukachafua.
Ndo nikaandika kabisa Harmonize mmoja sawa sawa na Rayvanny yao 200,000. Ndio hilo liloleta mzozo zaidi sasa. Pale ndo nikayakoga sana matusi, watu wananitukania mama yangu, tukana nini, yani nishatukanwa sana matusi mazito. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku mimi nikaja kurudi sasa kwenye, nikaanza kufikiria the way nilivyokuwa naishi na Rayvanny.
Yeah.
Huyo mtu ambaye wanaona mimi namsnitch. Wakati mimi kiukweli nikiangalia kwenye uhalisia hata mimi mwenyewe nilikuwa naishi naye, lakini naona kama vile siko naye sawa. Umeelewa?
Yeah.
Mtu fulani ambaye ananiletea mivimbo, yani kabadilika tofauti na Rayvanny ambaye niliyekutana naye Mbeya.
Ambaye alikuwa anakuamkia nini?
Alikuwa ni msanii ambaye nidhamu yake nzuri, au ni kwa sababu pengine si unajua tena hali ya maisha pengine ilikuwa iko down. Umeelewa? Kwa hiyo nidhamu yake ilikuwa tofauti na the way alivyokuwa ananijibu. Sorry.
Yeah.
Ilikuwa tofauti. Kwa hiyo nikajaribu kufikiria, nikakumbuka the way nilivyokuwa naishi naye. Hapa katikati pia ni mtu ambaye nimemwona kabisa amebadilika, kwa sababu kuna siku nakumbuka mimi nilikuwa niko Temeke wakati tumeshafanya namba 1 imeenda
Yeah. Namba ni hii ya Rayvanny na Zuchu.
naye na Zuchu.
Ile production ya kwako?
Yes.
Okay, sawa.
Nikampigia simu kumuuliza tena, ninakumbuka yeye, nikamcheck nikamwambia uko wapi? Akaniambia, akanielekeza yuko Sinza, maeneo ya Sinza huko.
Yeah.
Akaniambia natengeneza studio, nikamwambia ah bwana nataka tuonane. Akaniambia njoo mpaka Sinza, akanielekeza hadi maeneo. Mimi nikawasha gari kikiki mpaka Sinza. Nikafika hapo, piga simu apokee, piga simu apokee.
Mimi nikaa najiuliza nikasema sasa hizi dharau hizi. Mtu kama kweli ana nia nzuri, anataka kuonana na mimi au alikuwa hataki? Kwa nini alikuwa nikatalia kwamba bwana usije, amenitoa mbali.
Umetoka Temeke hiyo.
Nimetoka Temeke mpaka Sinza. Nimechoma mafuta yangu. Mwisho wa siku mtu nampigia simu apokee.
Hapo okay.
Kwa hiyo mimi nikakaa pale nikajisikia vibaya, unaona, nikaona sio mbaya. Lakini ingawa nilikuwa nimepita kidogo nikalipotezea. Na sikuwahi kumwambia, nikakaa kimya wala sikumlalamikia. Nikatulia, nadhani nikatulia baadaye. Nadhani ndio kitu ambacho kilichokuwa kinamfanya sometime anachukulia poa, kwa sababu hata akifanya kitu tunakaa
Kama maliza.
nakaa kimya tu,
Au unakaa kimya uizungumzie.
simuulizi wala nini. Sasa wiki kama tatu hivi zimepita, mimi nikatoa wimbo unaitwa Adui. Jaribu kuwasambazia washikaji wa karibu pamoja na yeye. Nikamtumia message nikamwambia ndugu yangu, naomba nisaidie kuposti. Umeelewa? Akakaa kimya tu, messages akawa amezisoma. Unajua zile ukishasoma za blue.
Blue tick. Blue tick hapa haijibiwi.
Nikampigia simu akakata. Nikaona aha. Sawa, mimi nikakausha. Ikapita kama wiki nikampigia tena hakupokea. Ikabidi nimtumie message nikamwambia ndugu yangu, acha dharau, kumbuka ulikotoka. Wewe ukuwa hivyo. Umeelewa? Bwana kimya, message akazisoma tu kama vile vile. Sasa mimi baadaye sasa wakati nakumbuka hilo nikarudi tena sasa kwenye Insta yangu kunavyotukana kuhusu yeye. Ndio ikabidi ni sasa nimchane pale, muandikie message. Aha. Kaandika pale Insta ndo kama vile.
Yaani mambo yalikuwa mengi moyoni kiasi kwamba ukashindwa kuyahimili pia.
Lakini mpaka nikafika hatua ile ya kuandika vile, moja nimesukumwa na vitu vingi, hasira. Ushaelewa? Afu pili, hata yeye mwenyewe ile the way anavyonichukulia tofauti na vile venyewe tulivyokuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi nilivyoandika vile Instagram ndio pale akaja kunijibu. Alipokuja kunijibu Instagram, kaza kushangaa sana, huyu ndugu yangu siku zote nampigia simu private
Ya Insta ameiona.
ajibu, ila Instagram kule ndo kaona. Nikaona da bwana, binadamu sisi bwana.
Okay.
Na kanipigia na simu anaongea sasa.
Ah, ililia.
Kanipigia simu, ndugu yangu, kwani tatizo nini? Nikamwambia ina maana wewe hujui tatizo lolote yani. Ina maana hata message zangu hujawahi kuziona. Nazo kuandikia bwana, anapunguza dharau nini? Hamna. Kwani tatizo nini? Nikamwambia ndugu yangu, tatizo kubwa ulilonalo, upendi moja, upendi kurespond vitu vya wenzio kwa wakati.